Cha Mwanzo sura ya 3 utaona ilikuwa ni dhambi.
In Genesis chapter 3, you will see that it was sin.
Dhambi gani aliyoifanya?
What sin did he do?
Ni dhambi ya kuasi maagizo ya Mungu.
It was the sin of rebelling against this.
Mungu alimwambia unaweza kula matunda yote ya bustanini, lakini mti wa katikati ya bustani wa ujuzi wema na mabaya, anamwambia usile, siku utakapokula hakika utakufa.
God told him, you can eat all the fruits of the garden, but the tree in the middle of the knowledge of good and evil, you should not eat it. The day you eat it, you shall die surely.
Lakini mwanadamu alikuja akala.
But man came to eat it.
Alipokula mauti ikaingia kwenye nchi au ikaingia duniani, na Mungu akamfukuza Adamu kutoka bustanini.
When he ate, death came into the nation. It came on earth. And God chased Adam from the garden.
La, ukiangalia mchakato wa kufukuzwa
When you look at the procedure of being chased,
unaonyesha wazi hakukuwa na moyo wa toba mahali pale.
it says that there was no heart of repentance there.
Kulikuwa na roho ya kutupiana makosa.
There was the spirit of throwing the sin to each other.
Hakuna kitu kibaya ndugu zangu kama kukosa moyo wa toba.
There's no bad thing, brethren, like lacking the heart of repentance.
Unapokosa moyo wa toba, unatengeneza mauti kwenye maisha yako, unatengeneza kifo kwenye maisha yako.
When you lack the heart of repentance, you make death in your life. You make death in your life.
Ifike mahali dunia ijue, wananitazama popote pale duniani, iwe Marekani, Uingereza au Tanzania au uko mahali hapa, moyo wa kukosa toba unakufanya upigwe na magonjwa, unakufanya upigwe na laana nyingi, unakufanya upigwe na kukosa amani.
It reaches a point the world should know. Wherever you're watching on earth, in America or Europe or Tanzania or in this place, when the heart lacks repentance, it makes you to be attacked by diseases. It makes you to be attacked by a lot of curses. It makes you to be attacked by lacking peace.
Toba huwa inaleta baraka, inaleta amani, inaleta ulinzi na afya kwenye maisha ya kwako.
Repentance brings blessings. It brings peace. It brings security and health in your life.
Sema amen.
Say amen.
Dhambi zinapoingia duniani, iwe kwa mtu mmoja, wawili, watatu, watano, ndiyo adhabu ya Mungu inapokuja, ndipo magonjwa yanapoingia, laana ndipo inapoingia.
When the sin gets into the earth, whether it's one or two or three people, that is when the punishment of God comes. That's when diseases come. That's when curse comes in.
Leo hii tunahangaika na corona, hata kama Bwana amesema na kwenda kuiondoa, lakini bado kuna wajibu wa kutafakari maisha yetu kwamba wapi tulipomkosea Mungu.
Today we're struggling with corona. Even if the Lord is going to remove it, there is responsibility to think of our lives. That where have you gone wrong against God?
Uwe uko Marekani, uwe uko Tanzania, uwe uko Norway, uwe Japani, uwe China, lazima uchunguze njia zako.
Whether in America, whether in Tanzania, whether in Norway, whether in Japan and China, you must search your ways.
Ninakwambia ujumbe wa kinabii siku ya leo, kama utaungama na kutubu dhambi zako hauwezi kusalimika.
I'm telling you the prophetic message today. If you don't connect and repent to your sin, you cannot be saved.
Lazima tugeuke, lazima tubadilike, lazima tutubu dhambi, lazima tuache makosa, lazima tugeuke mbele za Bwana aliye hai.
We must turn. We must change. We must repent our sins. We must let go of our wrongness. We must change before the Lord that is alive.
Watoto wanapotea, vizazi vinaharibika, wanaingia kwenye mitandao, wanakesha, wanaangalia picha za uchi,
Children have been lost. The offsprings have been destroyed. They get in social media and look at porn pictures,
picha za ngono. Watu wadogo.
Small children, evil come from.
Ubaya huu Afrika ulikuwepo, ubaya huu Tanzania tulikuwa nao, ubaya huu umetokea magharibi, nchi za magharibi.
Was this evil in Africa? Was this evil in Tanzania? It have come from the West to us.
Hatukuzoea hata siku moja kuvaa vinguo vifupi.
We're not used to wear short clothes.
Hatukuzoea hata siku moja sisi kukaa kwa wakwe zetu mapaja yako wazi. Lakini leo hii tunatokea kwa wakwe mapaja yako wazi, anaona mpaka huku na mke amekaa, mwanangu, habari za mjini, mnaendeleaje? Yaani yeye sio kwamba anakufurahia wewe ni mzuri, au una moyo mzuri, una nidhamu, ameona vitu ambavyo ni nadra kuonekana. Kumbe tumeiga, tumeona wenzetu wanavaa vinguo vifupi vinafika kwa akiinama mambo yote huku yameshachafuka, yameharibika. Unasema ndio ukisasa, na wewe unavaa hivyo hivyo, uenda wazimu huo. Wacha Mungu aitandike kwanza dunia kidogo. Dunia itakapogeuka ikaomba rehema vya kutosha, ili janga rahisi kuondoka, rahisi kupotea, rahisi kufutika.
The Lord asked for repentance enough. It is simple to be lost. It is simple to be sins on earth.
Dhambi zenu duniani, makosa yenu duniani yamewafanya mfike hapo mlipo.
Sins on earth. It has made you to reach where you are.
Sasa hivi vijana wadogo wamekuwa mashoga. Mashoga. Vijana wadogo, ushoga umeingia mpaka makanisani. Fikiria mara mbili mbili mataifa, ushoga umetokea wapi? Umeanzia wapi? Ninawaambia kama nabii, mtaangamia dunia. Lazima ifike mahali tubadilike. Mungu anataka mfanye toba ya kweli. Wanaume kwa wanaume wanaoana na wengine wanaendesha mpaka ibada makanisani. Ndoa za mashoga zimepitishwa. Where are you going? Unatakiwa kwanza kuosha moyo kwa damu ya Yesu Kristo, alafu baadaye mikono yako itakuwa sawa sawa. Tunahitaji damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatosha kuwa dawa ya corona.
Need the blood of Jesus. The blood of Jesus is enough to be the medicine of corona.
Damu ya Yesu inatosha kuwa dawa ya mioyo yetu.
It is enough to be the medicine to our heart.
Damu ya Yesu inatosha.
It is enough.
Huu ni ujumbe wa Mungu. Tuko nyakati za mwisho, no matter what. Bwana yu karibu kuja kuchukua kanisa lake. Kila mtakatifu na azidi kujitakasa, azidi kujitakasa, azidi kujitakasa kadiri aonavyo siku inakaribia. Tuko nyakati ambazo dunia inalia, inaomboleza, watu wanasali wakiwa ndani, au wakujua kwamba kuna nyakati zinakuja wakati wao wanatembea uchi, Wako kwenye fukwe za bahari, wakati wao wanajirekodi, wanafanya zinaa iliyopitiliza, wananyonyana kama mambwa. Walikuwa hawajui kwamba kuna kitu kibaya kinakuja, walikuwa hawajui. Kumbuka Mungu alivyoipiga Sodoma na Gomora. Mungu waga hana hasara. Wakati wa Nuhu walibaki watu wanane dunia nzima, ile dunia ya kwanza walibaki watu wanane tu, wanane. Unapoenda kufanya kitu kibaya unajua kabisa nakwenda kufanya kitu kibaya. Unapoenda kuiba unajua nakwenda kuiba. Unapoenda kuua mwenzio unajua nakwenda kuua. Unapoenda kutoa mimba unajua nakwenda kutoa mimba. Unapoenda guest kufanya zinaa unajua unakwenda kufanya zinaa. Ni kiburi chako ulichonacho cha uzima. Nani anakusaidia kutoa nguo yako ya ndani ukienda guest? Sio unatoa wewe mwenyewe, na unaangalia mahali pa kutundika kwenye msumari wapi, na wewe mpaka unatoa suruali lako, unatoa mpaka na boxer yako, hujui. Kuna dhamiri yako inakwambia huyu lakini sio mkeo, mbona lakini huyu sio mpenzi wako, mbona hapa kama unaiba. Na unapovaa unasema tufanye haraka haraka basi tuondoke bwana, muda wenyewe ushaenda. Kwa nini haraka haraka? Huu sio wakati tena wa kuleana vibaya, ni wakati wa kuambiwa ukweli ili maisha yako yawe na faida kesho. Nitakuombea utabarikiwa sawa, utaponywa sawa, lakini tengeneza maisha yako na Mungu ndani ya roho yako. Unahitaji Mungu akusamehe, unahitaji Mungu akutakase ili kesho ukamwone Mungu mbinguni. Usidanganye ati kwani hapa kaona nani? Naye anajua hata hivi mimi ni mwanadamu na mapungufu yangu, sijakamilika. No, acha hizo statement. Wewe umekuwa mbwa. Ana mbwa kila wakati anatembea, yani akimwona tu kabinti kamepita pale kanani kajike kao kana hiti, basi ulimi nje. Yani we mbwa mwanaume, we mbwa. Vijana wamejisahau. Wanabebana tu kama vile maparachichi. Wanachukua chukua na ovyo tu, wanaingizana ndani, wanapishana, wanapachikana mimba, unasikia kazaa ovyo kabisa, takataka hizi. Vingine vinajipitisha pitisha alafu vinatapeli watu. Dada, naomba nisaidie shilingi 50,000 nitakurudishia. Akichukua arudishi ni liongo. Mengi analelewa na wanawake. Kwa jina la Yesu hiyo roho iondoke. Hivi nakubariki hapo, unatoka wewe umekuwa bilionea. Alafu bilionea wako unakwenda kuhonga wanawake. Unashinda gesi, mara kaingia huyu katoka, unashinda baa kaingia huyu katoka huyu. Yaani wewe ndio unaonyesha msuri wa ngono. Iko kifimbo chao kiparalyze iko. Ndio kinakukosesha hicho kiparalyze. Kikafanye kazi kwa mkeo tu. Hivi leo nani ana raha leo? Haya ni maovu ya dunia haya. Maovu ya dunia. Nani leo ana raha unaingia kwenye daladala, mzee akifanya nikawa na wazo wakati naomba mbele za Mungu, nikamwambia Mungu, hivi sawa ugonjwa umeniambia unakwenda kuondoka, lakini unaona kama vile ni kifimbo chako hichi kama kingeendelea kidogo. Wengine kama speed ya kujiuza kufanya ngono imepungua. Yaani akiitwa tu pss, dada naomba nikusalimie, corona. Sasa si afadhali ngoja mpaka tarehe nani ipite, mpaka ipite tarehe dada leo karantini. Ni afadhali angalau tunakaa kwa raha, maana hata ile ya kipindi kile habari yako nzuri, nimekufananisha, hata mimi nimekufananisha. Yani hapo hapo. Lakini sasa hivi kidogo, yani angalau kuna discipline. Ukiitwa unawaza, nikimkubalia nikaingia naye guest, mdomo wake utakuwa kwenye mdomo wangu na pua yake kwenye pua yangu, tumegusana, anatokwa jasho, anatoka mate, nikitoka hapo nimekufa. Ambiwa subiri mpaka Aprili. Vipigo vya Mungu vinapokuja kwetu lazima tujitafakari mara mbili mbili. Tunabaki tunalia tu, Mungu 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 lakini mnajua tulipokosea. Angalieni mavazi tunayovaa, lugha zetu kwa wazee wetu, mienendo yetu, uaminifu wetu. Majitu yamekuwa majizi siku hizi kwenye maofisi, majizi yawe ni maofisi ya serikali, yawe maofisi ya watu binafsi, watu ni majizi, hayana hata hofu. Wengine wanafanya ngono humo humo maofisini. Ofisini anakaa mpaka watu wote wameondoka, na mwingine yuko na secretary pale. Bosi amenipa kazi. Dada vipi leo uendi lifti? Bosi amenipa kazi, kwa mwenyewe anaisubiria. Bosi hajatoka ofisini, ye, ofisi zote zinaondoka zote, wanabaki walinzi nje. Dada vipi? Tunaona hii kazi, hakuna cha kazi hapo. Ikifungwa milango yote wao wanaanza kazi nyingine. Nataka serikali ibarikiwe, nataka nchi ibarikiwe. Wapi? Kwa baraka zipi? Acheni dhambi, acheni uovu, acheni uongo, acheni zinaa, acheni uasherati, acheni uchawi, acheni wanga, acheni maneno mabaya. Akiwainulia mtumishi wa Mungu, Mungu mnaanza kumpambana naye, mnapigana naye vita. Akifanya miujiza mnaanza kumchukia. Akiwaambia kweli mnamchukia. Nichukieni Suguye sasa. Mimi nawaambia msipotubu mkabadilika hamtamuona Mungu, mtaangamia. Afichaye dhambi zake atafanikiwa, Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Nyosha mkono wako juu. Asiwepo mtu yeyote atakayejihesabia haki saizi. Asiwepo mtu yeyote atakayejiona yeye ni bora. Maana Mungu achunguzaye mioyo ameona. Ameona. Ungekufa leo ungeenda wapi? Angeziba pumzi yako ungeenda wapi? Na hizo chuki ambazo ziko ndani yako, na hiyo roho ya zinaa, ya uasherati, hiyo roho ya ushoga ulionayo, huo ushoga ulionao unaokutesa, ungeenda nao wapi? Huo ushirikina ungeenda nao wapi? Haya matusi, huo wivu, huo uchungu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Adamu alificha dhambi bustanini. Alificha. Alificha. Alipoficha, laana ilikaa juu yake. Laana ikaingia kwenye dunia. Dunia ipo kwenye matatizo. Mtazamaji wangu, inua mikono yako juu. Ungana nasi mahali hapa. Haya ni majira ya matengenezo kwako. Ni majira ya toba kwako. Sikupaki mafuta kwa mgongo wa chupa, pana. Unahitaji kuomba rehema. Unahitaji kuomba rehema. Muonyeshe Mungu kwamba unajutia makosa yako, unajutia dhambi yako. Muonyeshe Mungu kwamba umekosea. Muonyeshe Mungu, onyesha kiu yako. Onyesha unajuta. Onyesha unajuta. Onyesha mbele za Mungu. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu ni rehemu. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu nihurumie. Taja makosa yako. Uwe na moyo mteke, uwe na moyo unyenyekevu, uwe na moyo wa uchungu, uwe na moyo wa toba, uwe na moyo wa maungamo, uwe na moyo wa machozi. Omba rehema mbele za Bwana. Usimwangalie mwenzio, usimwangalie mwenzio, jiangalie nafsi yako mwenyewe. Yesu akawaambia wale wanawake, msinililie mimi, bali jililieni wenyewe na watoto wenu. Yesu akawaambia wale wanawake waliomlilia, msinililie mimi, bali jililieni wenyewe na watoto wenu. Jililie mwenyewe. Omba rehema kwa ajili yako kwanza. Kumbuka Mithali inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Rehema ni kwa mtu anayeungama. Rehema zinakuja kwa mtu anayetubu. Rehema na masamaha yanakuja kwa mtu anayetubu kutoka ndani ya moyo wake. Biblia inasema kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao, na kuiponya nchi yao. Bwana hawezi kuiponya nchi bila kusamehewa dhambi yako mwanangu. Bwana hawezi kuiponya nchi bila kutusamehe makosa.